Jina langu ni Erick Mzungu na hii ni Tambua. Je, unajua sababu za Mungu kuangamiza dunia kwa gharika ya maji kipindi cha Nuhu? Karibu nami nitakujuza. Sehemu ya kwanza. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wote waliojichagulia. Ndipo Bwana Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana waliojulikana kama Wanefili, watu hodari na watu wenye nguvu. Maumbo yao yalikuwa ni makubwa kuliko wanadamu. Wanefili walifanya maovu mengi na uasi duniani. Waliwaonea wanadamu na pia waliwatesa wanadamu. Zaidi ya hayo, wanadamu nao waliziacha njia zao njema na kuanza kufanya uovu. Dhuluma ikajaa, uovu ukatawala duniani. Ndipo Mungu akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba katika uso wa nchi, mwanadamu, mnyama, kitambaacho, ndege wa angani, kwa maana nagaili ya kwamba nimewafanya. Asante kwa kuwa nami katika sehemu hii ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii nzuri, na Mungu akubariki.